Kwa jina naitwa Marco Chaula, ni mkazi wa hapa Isyesye. Ndio. Nilikuwa nimefika saa 12 asubuhi kama na nusu hivi. Sasa wakati nakuja, mimi napaki bodaboda hapa. Wakati nimekuja kuna mama mmoja yuko hapo jirani anatengeneza vitumbua. Akaniambia, Chaula, kuna maajabu. Unaona? Nikasema kuna maajabu gani? Angalia pale ng'ambo kuna chatu. Akasema chatu? Mimi nikashangaa. Chatu kivipi? Yumo mwenye lile tranka lile la wanafunzi wanabebea sana nguo za shule, madaftari. Sasa nikasema ngoja tuone, kulikuwa kuna walinzi kama wawili. Akasema mtaka kuliona, akafunua. Alipofunua mimi na simu yangu nimepiga picha pale, kuna picha ya video, kuna picha za kawaida.
Sisanga. Kwa kweli kwa matukio kama haya na kwa mazingira kama haya kutokea vitu kama hivi afu vimehifadhiwa kwenye matranka kama yale, imani za kishirikina lazima zitazamwe kwa undani zaidi, zihusike kwa upande fulani, kwa sababu ni mazingira ambayo hivyo au wanyama ni vigumu sana kupatikana. Alafu vile vile amekuja ametunzwa, yuko kwenye mazingira fulani, yani ni kwamba maana huyo mnyama amebebwa na amekuja amehifadhiwa mazingira. Kwa hiyo imani za kishirikina lazima ziwepo, ila kwamba tutakaa kwamba tuamini kwamba eti ni mnyama tu kutoka porini alafu amehifadhiwa sehemu ya tranka ni uongo. Kwa imani za kishirikina zinahusika.
Buya. Pamoja na kwamba nilikuwa nimechelewa, lakini nimeona tukio lenyewe. Kwa jinsi ninavyoamini, kwa jinsi nilivyoliona, yule nyoka sio, naweza nikaamini kwamba sio nyoka wa kawaida. Kwa sababu angekuwa ni nyoka wa kawaida asingeweza kuingia kwenye trunk ambayo la kuchongwa, alafu amejiviringisha, alafu amefungwa na kufuli. Kwa hiyo kwa kumaanisha huko kunaonekana kwamba alikuwa anafugwa, ni mtu amemleta, anavyojua yeye, anavyoamini yeye. Lakini kwamba kuamini kwamba ni imani za kishirikina, naweza kaamini kwamba aidha kuna imani ya kishirikina au mtu aliyemleta alikuwa na makusudi yake. Kwa sababu kwamba anaweza kajileta tu mwenyewe aingie ndani ya tranka alafu ajiviringisha, alafu ajifunge na kufuli. Kwa kweli ni imani ambayo siwezi kuamini.
Naitwa Lucy, ni mfanya biashara mdogo mdogo hapa Isyesye. Naitwa Lucy Mwambene, ni mfanya biashara hapa Isyesye. Kusema kweli sisi hapa tumefika saa 10 na saa moja kasoro. Kufika saa moja kasoro tukakuta kuna tranka limefunikwa. Sasa pale watu wakawa wanatuambia kwamba umo kuna chatu. Sisi tukawa tunasema we, chatu anawezaje akakaa umo? Lakini baadaye kuna mtu amekuja akafunua tukamuona kweli ni chatu. Kama mimi mwanamke, ili tukio kwanza limenishangaza, alafu pia limeniweka hofu kwa sababu ili tukio hatuwezi tukasema ni la maliasili. Ili tukio tunajua kabisa kuna mbinu za kishirikina zinafanyika. Inawezekana huyo mtu limemshinda huko alikotoka nalo, au kuna mtu alikuwa anaiba akajua ni hela, lakini kufika sehemu akakuta sio, akaamua kulitelekeza hapa Isyesye.
Kale Busanga. Sisi ni walinzi wa eneo hili. Tumeliona mfuko ndani yake kulikuwa na tranka. Tranka lilifungwa na kufuli. Tukaendelea kulinda, baada ya kulinda baada ya saa moja tukatamani kuangalia kilichomo mle ndani kuna nini. Tukahisi kama kuna wizi uliofanyika, wametelekeza pale mali. Tukavuta ule mfuko. Baada ya kuvuta ule mfuko tukatoa tranka ndani. Tukavunja kufuli lililoko pale, kufunua, ndipo tukaona joka kubwa aina ya chatu. Tukaendelea kulilinda asubuhi, na raia wakawa nakuja kushangaa tukio lililopo. Aliyekuja kutelekeza lile tranka kwa hatujamuona, tumelikuta limetelekezwa njia panda ya kwenda ofisi ya kata na viwanja vipya. Tumekuta mfuko uko pale chini umeshatelekezwa. Sisi tukataka tujue kilichopo ndani kwa sababu ni walinzi wa eneo hili. Baada ya kupiga kwa mwenyekiti, mwenyekiti akasema tutakuja asubuhi, lindeni. Tukalinda asubuhi, ndio watu wakawa na jana, mwenyekiti anakuja, ndio hali kama hii iliyoko.
Nelson Mbilinyi, mimi ni mhifadhi misitu, niko TFS, ofisi ya wakala wa huduma za misitu wilaya Mbeya. Kupata taarifa kwamba kuna mnyama ametelekezwa hapa, nyoka mkubwa. Sisi kama ofisi ya maliasili tumekuja kumchukua ili tuende kumhifadhi sehemu salama, ambapo tunampeleka Mbalizi kwenye zoo ya Lena.
Kwa ajili ya utaratibu mwingine zaidi. Kimsingi tulivyomuona ni mzima, hajafariki. Ni nyoka aina ya chatu, sina utaalamu zaidi, lakini wataalamu zaidi wanaweza kumtafuta, kumwangalia kwamba ni nyoka wa aina gani. Kinachofuata baada ya hapa ni kumpeleka kwenye zoo, alafu tutawasiliana na watu wa wanyamapori kwa ajili ya utaratibu zaidi wa kiserikali. Na taharuki, watulie, nyoka ameenda kuhifadhiwa mahali salama.